Ikiwa ni majuma mawili tangu kutekwa nyara kwa mwakilishi wadi wa Dela, kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein Abdi katika mtaa wa South B mjini Nairobi. Familia na marafiki wa mwakilishi wadi huyu wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuingilia swala hili na kutumia mbinu zote ili mwakilishi wadi huyu kupatikana.
We are asking the head of DCI, the Director General DCI, and the Inspector General, the new Inspector General who has come to the office, please produce our son. We are disjointed, the family is disoriented. We do not know the situation that is covering our brother.
Tunaomba waziri wa usalama, tunaomba mkuu wa polisi, lazima haya mambo, najua hii mambo yamezungumzwa mpaka ndani ya bunge yamezungumzwa, lakini mpaka sasa serikali hakuweza kutoa majibu.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Wajir wakisema hadi kufikia sasa Yusuf Abdi hajulikani aliko, wakitaka haki kutendeka na ikiwa mwakilishi wadi huyu alikuwa amevunja sheria angefikishwa mahakamani badala ya kutekwa nyara.
Yussuf Hussein yasemekana takriban siku 14 iliyopita ametekwa nyara, iko Nairobi, na hatujui mpaka sasa Yussuf Hussein ameshikwa na nani, ameshikwa na serikali ama ameshikwa na wajambazi.
If someone has done a mistake, then the person after 24 hours should be taken to court.
Mwakilishi wadi huyu ambaye ndiye kiongozi wa chache katika bunge la kaunti ya Wajir alitekwa nyara jijini Nairobi alipokuwa akielekea kwake na watu waliokuwa wamejihami mnamo tarehe 13 mwezi huu. Viongozi hao wamelalamika visa vya utekaji nyara ambazo zimeongezeka hivi karibuni.
We are really tired. Tired of harassment, tired of judicial killing, tired of abduction, mysterious, whereby no one can even say how it had happened.
Tarehe 13 mpaka leo wiki 2 tunaelekea, na hatujajua hadi sasa kijana yetu yuko wapi. Inauma sana, nakwambia, inatuuma sana. Tungependa serikali iingilie.
Aidha, walitaka wawakilishi wadi wengine kote nchini kushirikiana nao wanapoendelea kutafuta haki, kwani jambo hili laweza likamtokea mtu yeyote.
My fellow colleagues in the entire country for the 47 county assemblies, I urge from them that they show solidarity to their colleague. Let not tomorrow happen such an incident to you and then you feel helpless and lonely as we are feeling today.
Isaac Musyoka, Undugu TV.